Na hitimisho. Na hii ni press conference ya kwanza kuhusu CAG. Tutafanya nyingine ya pili ndani ya siku tatu. Leo ni ya pili, tutafanya ya tatu kwenye kuzungumzia maeneo mahususi ambayo yana ufisadi wa kutisha. Ndugu zangu, ripoti ya CAG imeibua jambo kubwa sana kwamba ndani ya mwaka mmoja shilingi trilioni 1.5 hazionekani zimetumika wapi. Tumewasikia CCM wakisema, na leo naibu waziri amezungumza tena bungeni akilidanganya bunge kwamba eti wakati ukaguzi unafanyika kuna fedha zilikuwa hazijawa transferred, zilikuwa njiani. Utaratibu wa ukaguzi ni kufunga mahesabu yako ya mwaka, na huwa tunapeleka kabla ya tarehe 30 Septemba. Serikali inafunga mahesabu yake Julai, na Julai mosi na Juni tarehe 30, kwa sababu Julai mosi wanaanza kutumia bajeti mpya, wanaanza mwaka mpya wa fedha. Sasa naibu waziri anaposema hizi fedha zilikuwa ziko transferred, yani ni fedha za bajeti ipi? Bajeti mpya, bajeti ya zamani. Kwa hiyo bado serikali haijaweza kujibu. Serikali imetumia majibu yale yale ya Polepole ya uongo kujibu kuhusu jambo hili. Jambo la pili ni kuhusu majibu ya CCM na Polepole. Kwanza niwaambie, Polepole ni mtu ambaye haaminiki kwa sababu haishi kwenye maneno yake. Humphrey Polepole alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba. Wamezunguka miaka miwili nchi hii wakituambia kwamba katiba imechukua maoni ya wananchi, ni shirikishi, ni jumuishi. Amekuwa katibu mwenezi wa CCM akasema ile katiba haikuwa shirikishi, haya majibu ya trilioni 1.5 kwamba kesho na kesho kutwa akiondolewa kwenye hiyo nafasi hata yakana kama alivyokana katiba. Kwa hiyo Polepole kwangu ni mtu ambaye haaminiki na haishi kwenye maneno yake. Kama anaweza kuikana katiba, ni nini kitamfanya asikane haya majibu ya uongo uongo ambayo anayatoa? Ndugu zangu, baada ya sakata hili la trilioni 1.5, wanasiasa hasa CCM wanataka kuhamisha mjadala, watu waache kujadili hili, eti wajadili Chadema kuna ufisadi. Kwanza, Chadema tumepata hati inayoitwa yenye mashaka, unqualified opinion. Kuna aina nne za hati. Ya kwanza inaitwa hati inayoridhisha, ya pili hati yenye mashaka, ya tatu hati isiyoridhisha, na ya mwisho ni hati mbaya au chafu. Sisi tumepata hati daraja la pili. Na CAG wakati anatoa hizo hati lazima aseme ni kwa nini ametoa hati hizo. Na niwaombe waandishi wa habari, someni ripoti ya CAG kule mwishoni kwenye majedwali ametoa sababu kila taasisi aliyoipa hati, ameeleza ni kwa nini ametoa hati ya aina hiyo. Kwa upande wa Chadema, CAG ameandika hivi: sababu za kuipa Chadema hati yenye mashaka, na mnukuu CAG anasema, Chadema imeripoti ardhi na majengo katika mizania ya hesabu kama zote sawa katika kundi moja ya thamani ya shilingi milioni 198, ambayo ni kinyume na aya ya 74 ya IPSAS 17 inataka ardhi na majengo kutofautishwa hata kama vinanunuliwa pamoja. Bila ya kuvitofautisha thamani ya ardhi na majengo, kiasi cha uchakavu wa ardhi na majengo pia kutaigawia ardhi ambayo haihusiki na uchakavu, hivyo kupunguza thamani ya ardhi ya ziada kwa mwaka. Hii ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Ni kwa sababu tumechanganya, tumenunua ardhi na jengo tukaviweka pamoja, thamani ya ardhi na jengo. Sasa yeye anasema tulipaswa tuweke jengo peke yake na ardhi peke yake, kwa sababu jengo likichakaa Ule uchakavu ukijumulisha hayo mahesabu, maana yake na ardhi inakosa thamani, wakati ardhi kila mwaka inapanda thamani. Hiyo ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Na ninaombe mkasome jedwali yako mwishoni, ameambatanisha taasisi zote kwa nini ametoa hizo hati, na wala sio haya mambo mengine ambayo Humphrey Polepole anataka kuyasema. Sasa nije kwenye maelezo ya hoja za CAG kwa Chadema. Hoja ya kwanza anasema kuna mkopo ambao haukuthibitishwa mapokezi yake ndani ya chama wa shilingi bilioni 2. Kwanza ni kweli mwezi Aprili mwaka 2015 kamati kuu ilikaa ikaazimia zitafutwe fedha kwa ajili ya kuanza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hilo azimio lilifanyika mwezi Aprili. Na sababu zilizofanya hilo azimio ni kwamba sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4 kinasema vifaa vya kampeni lazima viingie nchini siku 90 kabla ya kampeni kuanza. Ni sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4. Na vitu hivyo ni, kama ni fedha, magari, ndege, usafirishaji, t-shirt, bendera, printing, publication, leaflets, brochure, broadcasting, radio, television equipment, provision of food and drinks, promotion of art groups and any other. Lakini pia imeenda mbali, imetaja mpaka helikopta. Sasa sababu iliyotufanya tutafute hizo fedha mwezi Aprili ni kwamba siku 90 kabla ya uchaguzi ilikuwa mwisho ni mwezi, kabla ya kampeni ni mwezi Julai. Kwa hiyo inapofika mwezi Julai 2015 tulikuwa haturuhusiwi kwa sheria kuingiza vifaa nchini. Fedha zikakopwa kwa ajili ya kuagiza vifaa. Tumeagiza bendera nje ya nchi, tuliagiza China. Tulilipia sehemu ya mabango kwa sababu lazima ufanye booking ya mabango. Mliona mabango yalitundikwa kwenye billboards nchi nzima. Kwa mara ya kwanza chama hiki kiliweka billboards. Na watu walifikiri mabango yale ni kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikuwa mgombea. Tulifanya maandalizi mwezi Aprili, Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Tulianza kulipia, Mheshimiwa Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Kwa hiyo angekuwa mgombea yeyote yule, tulikuwa tumeshajiandaa, tukalipia sehemu za billboards, tukanunua bendera, tumeleta vitambaa vya akina mama, tumeleta scarf. Ni mara ya kwanza chama hiki kilikuwa na vifaa vya kutosha vya kampeni. Tumechapa ilani, ilikuwa sehemu, kwa sababu sheria ya gharama za uchaguzi inatuambia lazima kila kitu kiwepo nchini kabla ya siku 90 kampeni kuanza. Na tulimpa CAG majibu yote hayo. Ni bahati mbaya kwamba hakuyaweka, na nitawaonyesha. Makena ashaniharibia nyaraka zangu. Hawa ni baadhi ya watu walio raise hizo fedha tukafika hizo bilioni 2, na wala sio mtu mmoja. Na tumempa CAG hizi nyaraka anazo kwenye management report yetu tumempa. Sasa ni bahati mbaya kwamba hakutaja hivyo vitu, na hata tumempelekea na jinsi ambavyo tumeanza kulipa hayo madeni iko kwenye taarifa yetu tuliyompa CAG. Kwa hiyo hoja kwamba bilioni 2 hazikupokelewa ni kweli, hazikuingizwa kwenye benki akaunti ya chama, kwa sababu ulikuwa ukipata milioni 100 unazipeleka kwanza China ili waanze kuprinti bendera. Kesho ukipata milioni 200 unazipeleka Kenya ili ufanye booking ya helikopta, ili hii sheria isije ikatubana kwamba hii helikopta mmeilipia lini. Tulikuwa na majibu na tulikuwa tumejiandaa kwamba tulishalipia helikopta siku 90 kabla ya kampeni kuanza, na CAG tumemuonyesha hayo mahesabu. Kwa hiyo swala kwamba hiyo bilioni 2 haikupokelewa sio sahihi.
Na nyaraka zote tumemkabidhi CAG. Hoja ya pili, kuna hoja inasema kuna makusanyo ambayo hayakupelekwa benki ya thamani ya bilioni 2 milioni 302. Majibu ya hoja hii ni kwamba mnakumbuka mwaka 2015 tulikuwa tuna kitu kinaitwa M4C fundraising. Tulianzia Arusha, tukaja Dar es Salaam, ikafanyika Mwanza, ikafanyika Musoma, ikafanyika Mbeya na mikoani kwingine kote. Tulikuwa tunafanya fundraising kama mnakumbuka, kwa njia ya simu na kukutanisha wadau, na tulienda mpaka Mlimani City wakati tuko tunaanza kampeni. Watu wakapledge, wakatoa fedha pale. Fedha hizi zilizochangishwa Arusha hazikuja makao makuu ya chama, zilitumika kanda ya kaskazini kusaidia kampeni zao. Lakini sisi kama chama tulikuwa tunapewa taarifa tumeweza kukusanya kiasi hiki kwenye kanda hii. Zilizokusanywa Musoma hazikuja makao makuu. Ndio maana sehemu ya fedha hizi hazikuingia kwenye akaunti ya chama ya makao makuu, zilitumika kule kule zilikopatikana. Lakini jambo la pili, hiyo ni sehemu ya fedha, kwa sababu tukuweza kupata bilioni 2 kwenye ile michango ya M4C fundraising, na nitawaonyesha tulipata kiasi gani kila mahali tulipochangisha. Lakini hoja ya pili ni kwamba fedha hizi kuna watu wengine hawakutoa cash, kuna watu walitoa material, kuna watu waliamua kuprinti mabango ya mgombea urais. Hivi mtu anakuambia mimi natoa mabango ya mkoa wa Iringa, unaenda kumwambia nipe kwanza hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu ndio nikurudishie. Kuna watu waliamua kulipia, nyie ni waandishi wa habari. Kuna radio zililipiwa na watu wala sio makao makuu. Mtu analipia mikutano yetu live huko huko mkoani. Huwezi ukamwambia huyo mtu nipe kwanza hizo fedha nizipeleke kwenye akaunti ya chama ndipo nikurejeshee ukalipie. Sasa CAG sisi tulichofanya cha kiungwana ni kumpelekea kwamba kwenye kampeni zetu, kwa sababu tulijua atadai kwamba radio fulani ilirusha live, ziko wapi gharama ambazo mmelipia. Kwa hiyo tukaonyesha kila kitu. Tungeweza kukaa kimya, lakini tulionyesha kwa sababu ya kuweka uwazi. Kuna watu wengine ambao waliamua kuchangia mafuta ya magari. Msafara wa mgombea mwenza ulifika Mtwara, akajitokeza mdau akasema naomba nichangie mafuta mpaka mtakapoondoka Mtwara. Hali kadhalika mgombea urais, mtu kama huyo huwezi ukamwambia usinipe mafuta, nipe hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu nikurudishie ndio uchangie mafuta. Ndio hizi fedha anazosema CAG bilioni 2. Kuna watu wengine walichangia gharama za malazi. Mimi nilikuwa na msafara wa mgombea urais, iko mikoa mingi sana, hatukulipa kwenye baadhi ya hoteli, sitazitaja kwa sababu ya kibiashara, wanaweza wakafuatwa wakaanza kushughulikiwa. Anajitokeza mdau anasema mimi nalipia msafara wa mgombea urais wote, viongozi mpaka madereva. Tulichofanya ni kwamba okay, msafara wa mgombea urais umelipiwa hapa, kwa ile bajeti iliyokuwa imeandaliwa hatujaitumia, makao makuu ana rekodi, wanaifanya kwa thamani ya fedha. Huwezi ukafika Kigoma, anakuja mdau anawalipia hoteli, unamwambia nipe kwanza hizo fedha nizipeleke makao makuu halafu nikurudishie, ziingie kwanza kwenye akaunti. Ni vitu ambavyo haviwezekani, hasa nyakati za uchaguzi. Ndio fedha ambazo CAG anasema hatukuziingiza benki. Fedha hizi ndugu zangu, tumeonyesha kila kitu, zipo. Kwa hiyo tumemkabidhi CAG. Ni bahati mbaya wakaguzi wake hawakuziona. Hoja ya tatu kubwa ambayo naomba nitolee ufafanuzi ni manunuzi yaliyofanyika bila ushindanishi, yaani shilingi bilioni 2 milioni 130. Hii hoja tulimjibu CAG sana. Anasema vifaa tulivyoagiza, kwa nini tulichagua hiyo kampuni ya China? Kwa nini hatukuishindanisha na kampuni nyingine? Hii kampuni ya Tanchini Tumekuwa tukishughulika nayo. Mkiona bendera za chama kabla ya 2015 wamekuwa wao ndio watu ambao wanatuletea. Kampuni hii ilisupply pikipiki mlizoona za chama hiki kutoka China. Tuna mkataba nayo tangu kabla ya 2015 na tumemweleza CAG. Lakini lingine kwenye hiyo hoja anatuuliza hata ukumbi wa Mlimani City ni kwa nini hatukushindanisha na ukumbi mwingine. Hivi Mlimani City wakati ule ulikuwa unaishindanisha na ukumbi gani? Leo walau unaweza ukasema Mwalimu Nyerere wanaweza wakakompiti, lakini Mwalimu Nyerere wakati ule ilikuwa haipo, ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo unakuta CAG hoja alizohoji kwenye kushindanisha ni za aina hiyo, kwamba tulipaswa tushindanishe. Ni kweli kwenye kanuni zetu za ndani za fedha tunasema manunuzi yoyote lazima kuwe na tendering process, lakini huwezi ukaenda ukaanza kushindanisha Mlimani City. Huwezi kampuni iliyo supply kutuwekea billboards ya Milestone. Hii kampuni ilikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Tulifuata kampuni zote kubwa, sitazitaja kwa sababu za kibiashara nisiwaharibie. Walikuwa na hofu na wengine walituambia, jamani, hatutaweza kuweka mabango yenu kwa sababu baada ya uchaguzi msiposhinda yatatuletea shida kwenye biashara. Makampuni yote mnayoyafahamu makubwa ya mabango hapa mjini tuliyafuata. Kampuni ya Milestone ikawa na courage, na kweli wakati CAG anakagua tumempelekea kitabu kikubwa kuonyesha mabango gani yaliwekwa wapi. Milestone imeenda ikakaguliwa, ikadaiwa risiti kama imelipa kodi TRA, kila kitu, wakakuta wako na clean sheet, kwa sababu wao walijua wametake risk. Kwa hiyo kila kitu chao kilikuwa sahihi. Kwa hiyo CAG tulimwambia kwamba tuliposhindanisha watu wa mabango, makampuni yalikataa. Anatuambia mmekodi helikopta Kenya, hamkushindanisha. Tungeshindanisha na nani? Tanzania hakuna kampuni binafsi la kukodisha helikopta hapa. Helikopta zinapatikana Kenya. Kwa hiyo akachukua hesabu zote hizo za hayo manunuzi, akajumlisha, akasema hazikuwa shindanishi. Lakini ni mazingira hayo yaliyotufanya tushindwe kushindanisha, na tulimjibu CAG kwa ushahidi wa nyaraka ziko hapa vizuri tu kwamba mzee, hii hapa ya bilioni 1.2, hii hapa, kwamba mzee, unapotuambia tushindanishe, tungeshindanisha na nani? Yako mahesabu yote yako very clear, na tunawakaribisha ambao watataka clarification zaidi, karibuni kwa mhasibu wa chama, muda wowote atatoa clarification na documents. Leo hatutawapa hizi document mwende nazo kwa sababu bado CAG hajatuletea final report. Yaani tunapozungumza hapa, utaratibu ni kwamba mkaguliwa lazima aletewe report ili atoe maoni ya mwisho. Mpaka sasa bado hatujaletewa, na tumeidai kwa CAG, wanasema hawajaanza kugawa hizo ripoti. Hoja ya mwisho ilikuwa ya kwamba kuna fedha zilitolewa kwa watendaji mbalimbali kama milioni 455. Ni kweli, na ukiangalia kwenye ripoti ya CAG milioni 379 zimetolewa mwaka wa uchaguzi. Hizi ni fedha ambazo watu walikuwa wanaenda kufanya training ya madiwani, wagombea ubunge, watiania. Kwa wale mnaokumbuka, tulikuwa tunakutana nao kila mahali. Bahati mbaya waliokuwa wanalipia hawakuwa na hizo nyaraka zote. CAG anasema hazikurejeshwa, lakini alionyeshwa zilitumika wapi. Na mkisoma ripoti tuliyompa CAG mtakuta majina mawili ya wahasibu waliokuwa msafara wa mgombea urais na msafara wa mgombea mwenza, ndio waliotumia kiasi kikubwa cha hizo fedha, kwa sababu walikuwa wanalipia gharama huko. Mnafika sehemu public address system yenu haijafika. Kwa mfano tulipofika Mbeya, tulipokwenda Kyela, PA ilikuwa imekwama, ilipata ajali wakati inatoka Tanga. Inabidi mkodishe vyombo vingine mgombea urais aweze kuhutubia. CAG anasema hizo hazijarejeshwa kwa sababu hakuna mkataba wa kuonyesha mlienda kukodi PA Kyela. Mazingira ya kisiasa ya wakati wa kampeni ni magumu sana kudokumenti kila kitu. Mnakumbuka tulipoanza kampeni hatukuwa na PA zetu zile, tulikuwa na lori moja refu. Mwanzoni hatukuwa tumefikiria hata kukodi hilo lori, lakini tulipopata mgombea urais tukalazimika Kutafuta lori la aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni majibu ya upande wetu kuhusu maswali yaliyohoji mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jambo la pili, pole. Jambo la pili, tunaitaka CCM, na hapa nitasisitiza, ijibu hoja tatu za msingi kuhusu CCM, sio serikali. So juzi Polepole ameita press conference, anaenda kuongea kwa niaba ya serikali, sio CCM. Hakujibu hoja ambazo zilielekezwa CCM, na nitawaambia. Hoja ya kwanza kubwa ni kwamba CCM ilitoa mikopo kwa makampuni manne wenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 11 elfu 38 na 49 kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Bilioni 12 waliapa makampuni yao manne, na CAG anasema haya makampuni ni ya hasara. Ameandika kwenye ripoti, hajawahi kuonyesha kwamba kuna faida na hakuonyeshwa uthibitisho kwamba kweli haya makampuni yalipokea hizo fedha. Na niwaambie ni bilioni 12. Maana yake hapa ni kwamba fedha za ruzuku za CCM kwa mwaka ni bilioni 11, fedha yote ya ruzuku, kwa sababu wanapokea milioni 930. Na mkitaka kupata hiyo figa, nendeni kwenye bajeti ya serikali, ofisi ya waziri mkuu, eneo la ruzuku, mtapata kila chama kinapata shilingi ngapi kwa mwezi. CCM wanapata milioni 930. Ukizidisha mara 12 unapata bilioni 11. Hapa wametoa mikopo wa bilioni 12, maana yake kuna ziada ya bilioni 1 wametoa sehemu nyingine wakakopesha haya makampuni. CAG anasema ni mikopo isiyokuwa na faida, ni mikopo ya hasara. Maswali ambayo tunataka CCM wayajibu, na niombe niwakumbushe waandishi wa habari, mkarudi kwenye archive zenu. Mwaka 2013 tulifanya press conference hapa, no, tulifanyia Ubungo Plaza, aliaddress Benson Kigaila, tukalituhumu kampuni la CCM linaloitwa Jitegemee Trading Company Limited ambalo CAG naye amelihoji, lilipewa tenda na mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam wakati waziri wa uchukuzi aliyekuwa anasimamia bandari wakati huo Dr. Harrison Mwakyembe. Tukatoa nyaraka, na nendeni muigugo mtaikuta, iko kwenye mitandao, iko Jamii Forum, utakuta mpaka ile nyaraka tuliyotoa. Walipewa tenda ya bilioni 10 bila kushindanishwa ya kujenga kitu kinaitwa mradi wa maegesho ya magari makubwa, makontena na malori eneo la Sukita Tabata. Tukahoji huo ufisadi kwamba sio uchochoro wa kupitisha fedha za CCM za kampeni. Mpaka leo hakuna aliyejibu ile hoja. CAG amekuja amelihoji tena Jitegemee. Tunataka kwanza CCM iseme makampuni yake yanafanya biashara na nani na yanafanya biashara gani, kwa sababu yanaanza kutupa mashaka kwamba ni uchochoro wa kutakatisha fedha. Mnakumbuka mwaka 2005 kampuni moja la CCM la wakati huo linaitwa Deep Green, mnakumbuka lilipitisha fedha za EPA kama mnakumbuka. Mwaka 2015 hivyo hivyo wamepitisha fedha huku. Hii mikopo ya bilioni 12. Je, kuna mikopo kweli ilitolewa au fedha zimechotwa? Na chanzo cha hizo fedha ni nini? Nimewaambia ruzuku ya CCM yote ni 11 billion. Wanatoa mikopo ya bilioni 12. Maana yake hawajalipa watumishi wao, hawajafanya shughuli yoyote ya kichama. Fedha za kuisaidia CCM kujiendesha zinatoka wapi? Watumishi wa CCM mishahara wanalipwa na nani? Au ndio hizi trilioni 1.5 zimepitia humo humo? Pili, wanachama wa CCM wananufaika vipi na makampuni haya? CCM iseme makampuni haya yanasaidia wanachama wake wananufaika 1 2 3 4. Kwa hiyo CAG ikasema ni makampuni ya hasara. Tatu, nimeshalisema ya kwamba hizo fedha zimetoka wapi. Na mwisho ni akina nani wanaosimamia haya makampuni ya CCM?
Board members wa haya makampuni ni akina nani? CCM hawajajibu wala hawajasema hizo bilioni 12 zilizopotea. CAG anasema kabisa ni za hasara, maana yake wamewekeza kwenye makampuni ambayo ni white elephant, yani zimepotea 12 billion. Polepole hana majibu, anaishia kwenda kuwa msemaji wa serikali badala ya kuwa msemaji wa chama. La pili, CCM imehojiwa mikopo ya uwekezaji ambayo haikuwa na viambatanisho milioni 455, na hizi CAG amesema wamepewa watu wa Uhuru Publication wanaosimamia gazeti la Uhuru na Radio Uhuru, redio ya CCM na gazeti la CCM. Milioni 455 walikopeshwa. Lakini sote tunakumbuka wakati Rais John Pombe Magufuli alipotembelea Uhuru mwaka jana, akaikuta Uhuru iko kwenye hali mbaya, mnakumbuka. Akamtaka Kinana akavunja ile bodi kwa sababu wafanyakazi wa Uhuru walikuwa hawajalipwa mishahara, marupurupu, walikuwa na hali mbaya. Huku Polepole kumbe ameshapitisha, kwa sababu Polepole ndo msimamizi wa hii Uhuru Publication, yeye ndio kama CEO, ndio mwajiri na ndio anayefukuza wafanyakazi, anayepandisha vyeo, anayeshusha vyeo. Kama yuko mwandishi wa Uhuru hapa atakubaliana na mimi. Milioni 455 manake zimekwenda mikononi mwa Polepole hizi. Mbona wafanyakazi wa Uhuru mpaka leo bado wanadai malimbikizo ya mishahara? Fedha hizi zilitumika kufanya nini bwana Polepole? Na ni kwa nini hataki kutoa majibu ya milioni 455 ambazo zimepelekwa Uhuru Publication, ili watumishi wa Uhuru na wao waweze kujua kwamba kumbe walishapewa mkopo ukayeyuka, bado wanaendelea kudai, hali ngumu, hawana malipo, wanakopwa mishahara, wanakopwa marupurupu, wakienda kwenye shughuli za gazeti hawapewi hata ile nauli kama zamani. Lakini milioni 455 Polepole ameikunja kama mkopo, ametia mfukoni. Na hoja ya tatu ambayo tunawataka CCM wajibu, CAG amesema CCM ilichukua mkopo kutoka mfuko wa pensheni ya wastaafu kiasi cha milioni 337 na hazijarejeshwa mpaka anafanya ukaguzi. Fedha hizi, namjue njia ya muongo ilivyo fupi. Wamejaribu kujibujibu wengine huko bungeni, yule wa bungeni siwezi kumsemea kwa kweli. Sielewi anatumia nini kufikiri. Lusindo wanasema oh, tumezikopa mfuko huu tukaziweka mfuko huu. Na mimi huwa nasoma gazeti la Uhuru. Kuna mtu aliandika makala ndefu anaitwa Charles Charles. Akasema wamezikopa mfuko huu akaweka mfuko huu. Ni juzi wiki iliyopita Januari, Yusuf Makamba ameandika hadharani kwamba Chama cha Mapinduzi kimemtelekeza mzee Yusuf Makamba, hawajampa mafao yake na mzee ni mgonjwa. Waandishi mnakumbuka? CCM hizi fedha za pensheni wameshazichota. Kwa hiyo mzee Makamba asitegemee kupata, labda watafute chanzo kingine. Lakini zile alizokuwa anasimamia akiwa katibu mkuu kwamba ni za kulipa wastaafu wake leo zimeshachukuliwa. Ndio maana hata yeye kama wamemtelekeza katibu mkuu wa CCM mstaafu, hivi wale watumishi wengine makatibu wa mikoa, wilaya, hali zao zikoje? Mpaka anajitokeza mtoto ambaye ni waziri anakuja hadharani anathubutu kusema baba yake hajapewa mafao. CCM imechota hizi fedha. Polepole ajibu kwa nini wanawadhulumu wastaafu wa CCM. Hoja hizi hataki kujibu, badala yake anaishia kwenda kuwa msemaji wa serikali, anafafanua vitu ambavyo hata havielewi. Anakuambia mara patogafi, ndio lugha zake zile zile. Sasa hivi tuishi ukatiba, yani haeleweki, hana clarity. Na unakosa clarity pale unapokuwa unasema uongo. Ukiwa unasema uongo kamwe hutaweza kujitetea ukawa straight. Ndugu zangu, jambo la mwisho ambalo nalisema kidogo tu ni kuhusu serikali. Ukisoma ripoti ya CAG, kwanza trilioni 1.5 ambazo Hazionekani zimetumika wapi. Hiyo ni hoja ambayo serikali lazima waijibu, ni fedha za walipa kodi. Lakini pili, na niombe mkapitie, hata ukipitia pale kwenye muhtasari tu wa ripoti, uhitaji kusoma ripoti yote, iko online. CAG anasema fedha za kuendesha serikali kwa mwaka 2016 17, gharama za uendeshaji wa serikali zimeongezeka, yani kulipa mishahara, marupurupu na nini, kwa zaidi ya shilingi trilioni 1 bilioni 510 kwenye gharama za uendeshaji wa serikali. Serikali hii ya Rais Magufuli tangu iingie haijaajiri watumishi wapya, haijapandisha mishahara. Wamesema wameondoa watumishi hewa zaidi ya 10,000. Wamesema wamefuta safari, wamefuta semina na posho mbalimbali. Si ndio hivyo wamesema? Kwa akili ya kawaida tulitegemea gharama za uendeshaji wa serikali zishuke, sio zipande. Zingepanda kama angeongeza mishahara, angeajiri watumishi. Badala yake hajaongeza mishahara, amepunguza watumishi alioita hewa, amefuta safari, amefuta semina, ameongeza uendeshaji wa serikali kwa 1.5 trillion nyingine. Fedha hizi tunataka serikali iseme zimetumika kwenye kitu gani? Zimelipia nini? Na hizi ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo ndugu zangu, mengine ya uchambuzi wa kina kuhusu CAG tutawaita na tutakwenda kifungu kwa kifungu, kipengele kwa kipengele. Kuna maeneo hayajaguswa kwenye mashirika ya umma, hali ni mbaya sana huko. Fedha za mashirika ya umma, mifuko ya pensheni zimechukuliwa. CAG ameonyesha, tutawaeleza kwa kina. Kwa hiyo Watanzania wasifikiri ni trilioni 1.5 tu zilizopotea, bado kuna madudu kibao. ATC ni shirika la umma, kwenye ripoti ya CAG kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho halijakaguliwa. Kwa hiyo hatujui Bombardier zimegharimu shilingi ngapi, kwa sababu halijakaguliwa hili shirika. Tutasema kwa kina kwenye hayo maeneo mengine na way forward, mapendekezo yetu ni nini. Leo tumeona kwanza tujibu. Waswahili wanasema ondoa boriti kabla ya shambulizi. Tutawajibu na tutatoa maelezo ambayo kwa kweli ukipitia ile ripoti yanasikitisha sana. Wizara ya Maji ina madudu ya kutisha. Katibu mkuu wa Wizara ya Maji amehamisha fedha za miradi ya maji iliyokuwa ifanyike Monduli, ifanyike Serengeti, ifanyike wapi, amepeleka Kondoa kwenye bwawa la Farko. Mambo ya ajabu sana. Na kwenye ripoti ya CAG namtaja kabisa ni maagizo ya katibu mkuu wa wizara Profesa Kitila Mkumbo, ambaye anajitanabaisha kwamba yeye ni mtu mwadilifu sana. Tutawaeleza, iko kwenye ripoti ya CAG. Baada ya kusema hayo, niombe kama kuna maswali, ufafanuzi, lakini waambie jambo la mwisho. Kwa mwaka 2016-17 serikali hii inasema inakusanya sana kodi, si ndio? CAG ameweka jedwali. Tanzania ni ya mwisho kwa kukusanya kodi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Inaanza Kenya, inafuata Uganda, Rwanda, Burundi. Tanzania ni ya mwisho kwenye kukusanya kodi. Na CAG ametoa mapendekezo kwamba serikali lazima ijipange upya kwenye eneo la kukusanya kodi. Kwa hiyo tunaambiwa kodi zinaongezeka, TRA wanatangaza mabilioni, matrilioni kila siku. Lakini sisi ni wa mwisho. Na hii ni ripoti ya CAG, sio maneno yangu, sio maneno ya Chadema. Kwa hiyo niombe sasa niwakaribishe kwa ajili ya maswali na ufafanuzi. Makene, naomba uratibu hilo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mawasiliano, Uenezi, Itikadi, Mambo ya Nje wa chama kwa wasilisho lako zuri kabisa kwa niaba ya chama. Naomba tuchukue maswali kutoka kwa waandishi wa habari.
Kwa ajili ya ufafanuzi, maelezo mengine ya ziada. Tutaanza na Charles, afu tutakwenda kwa Mwita, afu kwa Hawa. Karibu.
Okay. Sheria inasema kwamba utaratibu kama hata kama hujui sheria haikuzuii, haikuruhusu wewe.
Samahani, jina lako afu chombo ili mkurugenzi aweze kutaja katibu.
Naitwa Charles James, natoka Muungwana.
Karibu. Karibu.
Utaratibu ni kwamba hata kama hujui sheria bado haujahalalishwa kuvunja sheria. Yaani hata kama hujui sheria, ukivunja sheria utachukuliwa hatua. Sasa sheria inasemaje ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kuhusu hivyo hayo mahesabu kwamba vyama lazima vioanishe ama vionyeshe kwamba matumizi yao yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa mkurugenzi anasema kwamba kuna baadhi ya misaada ambayo ilikuwa inakuja kutoka kwa wadau kwamba huwezi moja kwa moja tena kuingiza kwenye akaunti ya makao makuu then uipeleke labda China au Kenya. Hamuoni kwamba CAG ametumia kigezo hicho kuonyesha kwamba yani kuwapa nyie hati chafu?
Asante.
Soma ile vizuri.
Yes.
Karibu John.
Mimi naitwa John, natokea dampya.com na maswali matatu. Kwanza nishukuru kwa ufafanuzi aliotoa Bwana John Mrema. Very clear. CAG amefanya kazi. Umesema kuna fedha zilikuwa zinachangwa kanda ya kaskazini zinatumika huko huko kanda ya kaskazini.
Yes.
Lakini professionally inahitaji watu wajue kwamba hizi pesa zimechangwa ni za chama tayari. Zimetumikaje? Lazima ueleze wazi openly kwamba hizi hela zimechangwa, zikishakuwa za chama zinatakiwa zikae kwenye akaunti ya chama, no matter kwamba zimechangwa Kigoma. Hilo lazima ulielewe. Jambo la pili,
Swali ni swali lako hilo kwanza.
Nimemuelewa.
yeah. Jambo la pili amesema kampuni iliyokuwa ina provide mabango, ina provide vifaa kutoka China. Umesema kwamba ni kampuni ambayo mlikuwa mnafanya nayo kazi muda mrefu. Sio sababu ya kusema kwamba tulishindwa kupeleka ripoti ya ushindanishi kwa sababu ni kampuni ambayo tulikuwa tumeshaizoea. Sheria inataka ushindanishe makampuni. Hata kama hiyo kampuni mlikuwa mnaifanya nayo kazi miaka 5, miaka 10 iliyopita, documentation ya kufuata ule procurement procedure hiyo haikuwa sababu ya kuskip procurement procedure. Pia hilo tunaomba uliweke sawa. Jambo la mwisho, CAG amesema ule mkopo wa bilioni 2 ulitoka kwa mtu mmoja. Na bahati nzuri wewe umekiri kwamba sababu CAG kwenye ripoti ya CAG hajaonyesha kwamba ule mkopo ulitoka na ulipokelewa, au hajaonyesha kwamba ule mkopo ulirudishwa. Wewe umesema kamati kuu ndio ilitoa go ahead to mkopo. CAG amesema hakuna document za chama, ripoti ya chama ya kuonyesha kwamba chama kimeidhinisha huu mkopo. Lakini pia wewe umetuambia hapo ule mkopo sio mtu mmoja, ni watu tu walikuwa wanachanga hela zikafika bilioni 2. Sasa hapa tunakuwa contradictory. Sio CAG ndio ana mandatory ya kuzungumza mambo haya kwamba jambo hili liko hivi, wewe unakana. Sasa umma umuelewe nani kwamba nani yuko sahihi. At the same time wewe umemshambulia Polepole kwa kuikana ripoti ya CAG ambayo pia na wewe umeikana kwa baadhi ya vipengele. Tupe clarification.
Asante. Sijui nijibu kwanza
Asante John. Maswali hayo yako manne kwa sasa, nafikiri ni vyema tukachukua hayo kwanza.
au huyo.
Yes, kwa sasa hivi. Hawa malizia sasa tutaweza kuchukua round nyingine.
Asante, napenda kuuliza kwamba serikali ya awamu ya tano ilivyoingia mamlakani ilijipambanua ni serikali ambayo ina mwelekeo wa kubana matumizi. Hii ni ripoti ya kwanza ya CAG katika serikali hii ya awamu ya tano iliyo chini ya Magufuli. Je, na inaonyesha kwamba kuna madudu. Ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kumejaa madudu mengi. Je, ile sera kwa nyinyi kama wapinzani, ile sera yake ya kubana matumizi mnaweza mkakubaliana nayo au bado mnaona ina mashaka?
Asante kwa swali lako moja, tuna maswali matano sasa.
Yeah. Next.
Nishukuru kwa na haya yanaonyesha kwamba mmenielewa, ndio maana mkawa na maswali ya kutaka ufafanuzi. Kwa hiyo nayachukua very positive. Kwanza swali la ndugu Charles kwamba kutokujua sheria hakukufanyi uwe na uhalali wa kuvunja sheria, kwamba misaada ya wadau iliyokuwa inatoka ambayo haikuingizwa kwenye benki ndio imepelekea tukapewa hati chafu. Kwanza niseme Chadema hatujapewa hati chafu. Tumepewa hati ya daraja la pili ambayo inaitwa hati yenye mashaka. Na hati yenye mashaka, na CAG ameeleza ni kwa nini ametoa hiyo hati. Hajazungumza chochote kuhusu fedha. Amesema kosa letu kubwa lililopelekea tukapewa hiyo hati ni ile kuchanganya hesabu za nyumba na ardhi. Na niombe mkasome, iko kwenye ripoti yake. Kila mtu aliyepewa hati ameandika mashirika yote, mpaka polisi amesema ni kwa nini amewapa hati isiyoridhisha. Ametaja magari ya polisi, kila kitu. Kwa hiyo na sisi kataja. Kwa hiyo ndugu yangu, nilichokuwa naeleza ni kwamba misaada ya wadau ilitokana na mazingira ya wakati wa mwaka wa uchaguzi. Ndio maana ukija hesabu za mwaka 2016 17 hukuti hizi kwere za CAG kwa Chadema, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi sasa kwenye mfumo wa kawaida. Kwa hiyo misaada ni kweli ilikuwa inatoka maeneo mbalimbali. Nilieleza mingine haikuwa fedha taslimu. Kanuni yetu ya fedha inatutaka kila kitu tunachopata tukiweke kwenye monetary value, tukiingize kwenye vitabu vyetu vya hesabu makao makuu. Kwa hiyo sio kwamba tulivunja sheria, na ndio maana CAG hajatupenalize, ametupa ushauri. Kasomeni hicho kipengele, ametoa ushauri kwa Chadema, wakati mwingine tafuteni utaratibu wa kuziingiza kwenye akaunti. Maswali ya Bwana John wa Dampya. CAG kafanya professionally. Ni kweli. Na sisi hatujaidoubt kazi ya CAG. Tumetoa ufafanuzi ambao tulimpelekea. Na tunapozungumza CAG, hatuzungumzi Profesa Asad. Namfahamu Profesa Asad. Alikuwa mwalimu wangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mtu amenyooka hivi. Waliofanya ukaguzi hapa ni watu wake, ni ofisi, wengine wametoka kwenye taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo tunapowapa yale majibu, kuna uwezekano kabisa CAG Profesa Asad hajayaona, anakagua mataasisi mengi, hawezi kusoma kila kitu. Wale watumishi wake waliokuja ndio ambao wameenda kuandika hiki kitu, na tuliwapa nyaraka na wataturejeshea ili tutoe sasa maoni ya mwisho ambayo itatolewa na bodi ya wadhamini kwamba tumeipokea ripoti, lakini hiki na hiki, maelezo ni haya ambayo tulishayatoa. Kwa hiyo ndugu John, wadau na akaunti ni kweli lazima ziingizwe kwenye akaunti ya chama. Nimeeleza msafara wa mgombea mwenza ulifika Mtwara, akajitokeza mdau akataka kuweka mafuta magari yote ya msafara, na waandishi waliokuwa kwenye ule msafara wanakumbuka, magari yanaenda sheli, mdau anajitokeza kwamba mimi ni mwana mabadiliko, naomba niwaekee mafuta. Unamwambia huyo mdau, okay, mafuta yako bwana, CAG atakuja kutukagua. Hizo fedha ziingize akaunti ya makao makuu, alafu zitoke zirudi Mtwara ndio tulipie mafuta. Hata kuelewa huyo mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana John, sio kwamba tumevunja sheria, ni mazingira, mwaka wa uchaguzi. Ndio maana nakwambia ukiangalia hesabu za 2016 17 tumeshamaliza uchaguzi, hukuti hizi kwere kwa Chadema, unazikuta kwa CCM. Pili, swali lako la pili, kampuni za China na ushindanishi. Nimeeleza huko nyuma, kabla ya mwaka 2015, mwaka wa ukaguzi, tulishashindanisha haya makampuni, ndio maana tukapata hili kampuni. Na CAG tumempelekea evidence kwamba kampuni hili linatuuzia bendera moja kwa senti 97 za dola. Makampuni mengine yalikuwa dola 1 na senti 20, dola 1 na senti 10. Tulimuonyesha wakati tunachagua hili kampuni mwaka 2012. Sasa yeye anatuambia kwamba kwa mwaka 2015 alitaka tushindanishe. Nimewaeleza hapa Tunashindanisha na nani wakati huyu ni supplier wetu wa miaka yote? Tungekuwa tumetafuta kampuni chini lipo tangu mwaka 2012. CAG anatuhoji chukua ya mkutano mkuu wa chama, hatukushindanisha Mlimani City na ukumbi mwingine kama taratibu zetu za fedha zinavyosema. Tukamwambia CAG, kwa wakati huo Mlimani City unaishindanisha na nani? Sio kama tunaeleweka. Tukamwambia CAG, CAG anatuhoji. Kuna mama aliye supply kupamba Mlimani City. Anatuuliza huyu mlimshindanisha na nani? Tukamwambia CAG, huyu mama aliyepamba, angalia kwenye hesabu zetu, ametupa discount ya 40% kwa sababu ni mwanachama wetu, ana kampuni la kupamba. Hivi huyu unaenda kumshindanisha na mwingine ili iweje? Kwa hiyo ndio maswali ambayo CAG ametuhoji. Nimetaka hiyo clarification muipate. Mkopo, CAG hajakanusha kwamba hakuna maamuzi. Na niombe uende ukasome ile ripoti. Ametaja kabisa Aprili na ametaja tarehe mwaka 2015 kamati kuu aliona hiyo nyaraka. Alipewa minutes na iko kwenye ripoti yake. Kwa hiyo nafikiri hujamuelewa vizuri. Kwa kweli iko kwenye nyaraka ya CAG, kwenye ripoti iko sura ya 12 masuala ya vyama vya siasa. Amesema kabisa kwamba ni kweli ameona nyaraka ya kamati kuu, ni kweli ameona marejesho ya mkopo yameanza, ni kweli ameona tax invoice ya TRA, ametaja kwenye ile ripoti na akaitaja mpaka tax invoice number ya kampuni la Milestone, mpaka discount walio yake. Tulikuwa very clear, tulikuwa wawazi, tulimpa kila kitu ambacho alihitaji kwa sababu hatukutaka kuweka doubt. Na tulimpa kwa sababu kwa msajili wa vyama, sheria ya gharama za uchaguzi, tulishapeleka taarifa za hesabu za fedha za mgombea urais na wagombea ubunge. Sasa ukipeleka kwa msajili kitu kingine, ukapeleka kwa CAG kitu kingine, utakamatwa tu. Sisi tulishapeleka. Kwa hiyo tulikuwa very clear tulichompelekea msajili na zile form tulizojaza, matumizi yetu yalitumikaje. Kwa sababu ile sheria inataka hata kama umewalisha timu ya kampeni chakula, lazima uandike kwenye monetary value, sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2012, na tumempelekea. Ndio maana huu mkopo kama nilivyoeleza, mkopo mwingine kwa mfano watu wa Milestone tulifanya booking in kind, tumeanza kulipa baada ya uchaguzi. Lakini kama Milestone wanakudai milioni 700, lazima uziingize kwenye vitabu vyako na uonyeshe ni kwa nini nalipa huyu mtu. Kwa hiyo unaingiza mwaka 2015 katika mkopo wa bilioni 2, milioni 750 zilikuwa kulipia billboards. Na wakati tunafanya haya maamuzi, hata katibu mkuu wa chama hiki alikuwa Dr. Slaa, ambaye tulikuwa tunamtegemea awe mgombea urais wakati haya maamuzi yanafanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko very transparent
Haujajibu hapo.
kwamba hakuna documentation.
Yani CAG amesema ni mwanachama alikopesha.
CAG amesema ni mwanachama,
Wewe ulisema ni watu walikuwa wanachama.
ni watu wamechanga, na nimesema kwamba hapa kwenye orodha tuna watu 11 wako mpaka wabunge. Sawa. CAG alichosema, ameona mwanachama mmoja ameanza kulipwa, na niombe ukasome ile ripoti. Ameanza kulipwa, ni kweli, na hajalipwa bilioni 2, ametaja milioni 866. Iko kwenye ripoti ya CAG, sio kitu cha kuficha. Kwa hiyo wengine tumeingia nao mikataba ya kuwalipa taratibu taratibu, kwa sababu ni wabunge wetu. Kwa sasa tunalipa wale wa nje na wa ndani, kwa sababu wengine walienda kukopa kwenye mabenki kwa sababu wanaaminika, wakaja wakatoa kwa chama. Kwa hiyo CAG alichosema, ameona mwanachama mmoja ameanza kulipwa na amelipwa milioni 866, iko kwenye ripoti yake. Lakini nimesema tulikopa kwa ya uchaguzi wa 2015. La mwisho la Bihawa Bihoga kwamba serikali hii ilisema ni serikali ya kubana matumizi. Nimesema ripoti ya CAG inaonyesha kwa mwaka wa kwanza wa ukaguzi kwa serikali ya awamu ya 5 matumizi ya kuendesha serikali yameongezeka kwa zaidi ya trilioni 1 bilioni 510.
Kwa hiyo huwezi ukasema hii ni serikali ya kubana matumizi. Ingekuwa ya kubana matumizi, kama angekuwa amepandisha mishahara, ameajiri watumishi wapya, tungeelewa kwamba mzigo wa serikali umekuwa mkubwa. Lakini huyu ameondoa watumishi hewa, amefuta semina, lakini uendeshaji wa serikali yake umeongezeka kwa trilioni 1 bilioni 510. Tunaitaka serikali iseme haya matumizi yamekwenda kwenye nini? Na hizi ni nje ya zile ambazo hazionekani kwamba zimetumika. Trilioni 1 na bilioni 500. Hizi zinaonekana zimetumika katika kugharamia uendeshaji wa serikali. Na CAG ameweka mpaka asilimia, ndugu zangu. Ameonyesha kwamba matumizi hayo yamepanda kwa zaidi ya asilimia 12 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2015-16 wa ukaguzi. Kwa hiyo amelinganisha, ndio maana akaonyesha yameongezeka. Kwa hiyo serikali hatuwezi kusema inaishi kwenye sera yake ya kubana matumizi. Tunataka majibu ya kina, na kwa kweli tulitake bunge. Bunge lina wajibu wa kuisimamia serikali, lazima wahoji. Na kuhoji sio kwamba tuna nia mbaya na serikali. Tunataka matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Na serikali nini kinaizuia kujitokeza hadharani ikasema? Ni kwamba vitabu vyake vimechafuka. Na nimewaambia ndani ya siku 3 tutakuja na uchambuzi wa kina. Unatisha. Kuna mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Yaani hata serikali iliyopita ya Jakaya Kikwete ilikuwa haifanyi mambo hayo. CAG alikuwa anakagua lakini hakukutana na hayo mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri kwa kiasi fulani mtakuwa mmenielewa na kubaliana na ufafanuzi wangu. Niombe kama kuna raundi ya mwisho ya maswali.
Kuna maswali mengine? Kuna round nyingine hapa.
Yeah.
Tutakuwa round ya mwisho ya maswali na mimi pia nitakuomba Mheshimiwa Mkurugenzi, wakati tunakuja kufanya winding up kidogo utaweka sawa kwamba sisi tumekuwa ni author wa hii sheria ya ukaguzi wa masuala ya vyama na sheria ya za uchaguzi, lakini pia masuala ya ukosefu wa guidelines za ukaguzi wenyewe mpaka sasa hatujawahi kupata. Tuanze na Godwin.
Yeah, mimi nitaka tu Mr.
Goodluck, karibu.
John hapo aweze kutufafanulie ama ripoti hii ambayo mnaisubiri Chadema ya mwisho iko vipi na ina contain nini? Na tumeona baadhi ya vyama vya siasa ambavyo vilipewa nayo hati kama hii vimetangaza way forward, ikiwemo ACT ambao wameandika barua kwa spika. Labda maamuzi ya Chadema, mmesema mnasubiri hiyo ripoti na bodi ya udhamini ndio waweze kutoa hiyo way forward. So nitaka nifahamu tu hiyo ripoti ambayo mnaisubiri ya mwisho ni ripoti ipi? Na kwa faida ya mtazamaji ama msikilizaji atakayekuwa anasikiliza, way forward ya Chadema kwa kudokeza tu, endapo ripoti hiyo, kwa sababu mnasema mmeisubiri na mmeidai kwa muda mrefu, ikiendelea kukawia mtafanya nini?
Nashukuru. Na kuna swali lingine ya mwisho nilikuwa na mkono sio mpya. Karibu nani.
Endapo serikali haitatoka hadharani na kusema hizo trilioni 1 na milioni 500 zilipokwenda, mkiwa kama chama cha Chadema mtafanya nini?
Asante, kuna maswali kama matatu ambayo ni maswali ya mwisho kabisa. Karibu kwa ajili ya ku respond.
Napewa updates. Nianze na swali la Bihawa la mwisho. Napewa updates hapa. Mnajua rais ana tukio kule Ikulu eh? Ameshamnyanyua Profesa Asad na katibu mkuu hazina. Kuna kauli wameshatoa kuhusu hiyo trilioni 1.5. Mtakutana nayo mkitoka hapa. Mimi sio msemaji wao. Lakini wale wa Azam mnakumbuka Profesa Asad alinukuliwa akisema. Sasa leo kashatoa kauli nyingine akiwa Magogoni. Sasa ndio serikali tunayoishi. Kwa hiyo serikali isipotoka na ikasema tutachukua hatua gani, kwa kweli tutaendelea kuibana. Tutaendelea kuibana kwa sababu hatuna njia nyingine. Tutaendelea kuibana na Watanzania naamini wanaoteseka kukosa maji, dawa hospitalini wataendelea kupaza sauti ili fedha hizi zitumike vizuri. Kuhusu ripoti ya mwisho tunayosubiri, ripoti ya aina gani na way forward, nimesema tumesha bodi ya wadhamini ndio itafanya.
Vyama vingine kama ACT kimemwandikia spika barua. Kuna utofauti kati yetu na ACT. ACT wao hawakukamilisha hesabu zao kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo wao hawakukaguliwa kabisa. Kwa hiyo hawana ripoti. Kwa hiyo wao walichoomba, wameomba muda wa ziada wakamilishe hesabu zao ili sasa ziweze kukaguliwa. Sisi kiutaratibu, na iko kwenye sheria ya bodi za wadhamini, mwenye mamlaka na hii ripoti ya CAG, bodi ya wadhamini ndio itakaa na itatoa maoni yake, kwa sababu ukikaguliwa unaletewa ripoti alafu unapewa fursa ya kutoa maelezo ya ziada. Kwa hiyo bodi itakaa itatoa tena maelezo ya ziada kama ambavyo tulishatoa haya ambayo nimeyatoa, na board itatoa way forward. Ninaomba nisiingilie board, nianze kusema way forward yetu itakuwa hii na hii na hii. Board ni kikao kinakaa independent, kina wajumbe wake, kimeundwa kwa mujibu wa sheria, watatoa way forward kulingana na wao watakavyoona inawafaa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na niombe tafadhali nikamilishe kwa kusema jambo moja la muhimu sana. CAG amesema kwenye ripoti yake na ameshauri tena kwa mara nyingine kwamba hakuna kanuni za kukagua vyama vya siasa. Ndio maana Chadema wataandika ripoti yake hivi, CCM hivi, CUF hivi, ACT hivi, NLD hivi. Hazijatengenezwa kanuni. Na sisi tunasisitiza tungetaka kanuni za kukagua vyama, kwa sababu wanakuja wanatukagua sisi kama ambavyo wanaenda kuikagua NSSF, kama ambavyo wanaenda kuikagua TANROADS, kama ambavyo wanaenda kuikagua halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Vyama vya siasa viko tofauti. Mwaka wa uchaguzi ni tofauti kabisa, operation zinabadilika kabisa. Kwa hiyo tunaomba msajili wa vyama vya siasa atekeleze ushauri huu wa CAG, alete kanuni ili mwaka huu wa fedha tuwe na standard moja ya kukaguliwa. Kwa hiyo mwanzoni CAG anaweza akatoka hapa akaenda akaunti ya wilaya iliyoko Maswa, anasema mnaletewa ruzuku, nimekuja kukagua hiyo ruzuku. Na akija huko anatubana, anataka tufunge hesabu za akaunti zote. Kuna kata zenye akaunti kwenye chama hiki, benki. Hivi sisi tunaingiliaje akaunti ya kata tunaenda kufunga hesabu zake? Kwa hiyo tunataka hizo kanuni ziwepo. Makena ameshafafanua kuhusu sheria na guidelines. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuru sana. Nimeahidi kwamba tutawaita ndani ya siku tatu hizi. Nitaomba mje kwa sababu sasa tunaanza hatua ya pili ya kueleza madhaifu yaliyoko ndani ya ripoti ya CAG ya serikali na mashirika ya umma. Asanteni sana kwa kunielewa. Mungu awabariki sana.